Wewe unavyojiona hapo ulivyo una hofu. Kwanza kilichofanya hapo unanisimamisha mimi nani yako? Unanihusu nini? Uone hata haya wewe. Au unataka tupashe kipolo? Eh? Umeniona mtoto wa kike nimependeza, nimenawiri, unajifanya oo, sijui nini nini. Wewe mimi nani yako?
Oya. Usazania wa mtoto si yule pale yule.
Ilifika hatua maswahaba yani walikuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haya yote kutokana na mambo mazuri walikuwa wakiyafanya. Lakini sisi kwa upande wetu, kwa sababu sisi hatukuwa maswahaba wala hatukuwahi kuwa na maswahaba, lakini tuliwahi kupata kuyasikia yale maneno ambayo walikuwa wakiyafanya, matendo makubwa walikuwa wakiyafanya maswahaba. Lakini sisi tukiyachukua kadhaa tu tukayafanyia kazi, basi naamini tutapata faida kubwa sana na tutaishi salama salimini katika hii dunia mpaka kesho akhera. Lakini vile vile hatujachelewa, hata mimi na wewe tunaweza tukafata baadhi ya mambo yaliokuwa wakifanya maswahaba na sisi tukaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Miongoni mwa haya mambo ambayo yanatakiwa tuingize katika nyoyo zetu na sisi tuyafate, ili mojawapo ni kalimatu tauhidi, kwa maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa maana ya kusema kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hapaswi kushirikishwa na kitu chochote, na kukiri kabisa kusema Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hivi na kwa kukiri huku, basi moja kwa moja tayari sisi tunaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Lakini jambo jingine kwamba swala, kusimamisha swala, kwa maana kuswali swala kwa wakati, sio kuswali kwa mafungu mafungu kama baadhi ya watu wanavyofanya. Yaani mtu utakuta na swali asubuhi, haswali kipindi vyote mpaka usiku watu wanaswali. Sasa hivi haitakiwi, wala ile kuswali mtu kwa ria, ili uswali mtu kwamba vile labda mtu akuone, watu fulani wakuone, vile haitakiwi. Maana utakuta mtu aenda msikitini kuswali labda kwa sababu kuna mwenye nyumba pale anaswali, kwa hiyo naye akienda kuswali anategemea labda mwenye nyumba atampunguzia kodi kwa sababu yeye ni hamsu salawati, lakini haitakiwi. Inatakiwa mtu uswali kwa ujumla, uswali kwa moyo thabiti kabisa, na ukiswali kwa nia thabiti kabisa, kwa kutegemea thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari sisi tushaingiza dini kamili katika nyoyo zetu na katika maisha yetu kwa ujumla. Kwa sasa hivi uende katika shtighali zako, lakini baadaye inshallah tukutane baada ya salatu dhuhuri ili tuweze kufanya jaula. Au unasemaje ndugu yangu?
Ah, jambo la heri.
Basi inshallah.
Sababu utakuwa tumetimiza sunna ya Mtume pia Tumefanya matendo ya kumfurahisha.
sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kabisa.
Basi baada ya swala ya dhuhuri, mimi naomba kama utawahi kutoka au nitawahi kutoka, tusubiriane ili tupate kwenda kwa pamoja.
naam, Basi inshallah.
Basi inshallah.
Shukrani sana inshallah.
Nada. Nada. We Nada.
Abe bibi.
Unafanya nini saa zote mjukuu wangu kipenzi changu?
Bibi, nilikuwa naangalia katuni.
Katuni tu? Utazeeka na katuni. Ha, ngoja nikutume, nenda ngoja ukanunue unga eh. Ukimbie. Si unaona uji unachemka?
Ah bibi.
Ah, na wewe hiyo ndoo sasa uisogeze kwa pale. Ndio nini unaweka ndoo hapo?
Hivi kwa nini unapenda kujidhalilisha? Binti wa Kiislamu kama wewe unavaa mavazi ya ajabu ajabu hayo. Hata katika nafsi yako hakuna hata ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini lakini?
Wewe unavyojiona hapo ulivyo una hofu. Kwanza kilichofanya hapo unanisimamisha mimi nani yako? Unanihusu nini? Uone hata haya wewe. Au unataka tupashe kiporo? Eh? Umeniona mtoto wa kike nimependeza, nimenawiri, unajifanya oo, sijui nini nini. Wewe mimi nani yako? Tena ukome. Nyinyi ndio wanaume ambao mnawakalisha wake zenu nyumbani, mnawavalisha mijuba, minikabu, misoksi, hata kucha hawaonekani, mnawafundisha uchafu. Tena kuanzia leo ukome kunisimamisha simamisha ovyo mtoto wa mwanaume mwenzio. Sijui unanielewa vizuri eh? Mbwa wewe. Mwanaume mzima ho ho. Wow.
Kwani vipi mwanangu?
Kiukweli mama, mimi sijapenda. Yaani yule mtu anajifanya mimi ananijua sana au amenizoea sana. Kiasi kwamba mtu ananikuta njiani anaanza kunisimamisha na kuniambia maneno yake ya kijingajinga, mimi sijapenda.